Hii ni mashine yetu na kampuni yetu inaitwa Raha Milling. Kwa hiyo sisi tunafanya mchakato wa kukoboa mpunga pamoja na kugredi na kusafirisha sehemu mbalimbali za hapa Tanzania pamoja na nje ya nchi. Kwa sababu wanunuzi ambao tuko nao, tuna wanunuzi ambao tofauti. Kuna ambao ni wa Tanzania na wengine ambao sio wa Tanzania.
Wafanye biashara, hasa hao ni wafanye biashara, wanakuja na hela nyingi kununua, lakini hela zingine ni noti bandia. Sasa noti bandia zikiingia mikononi mwa watu, tunaathiri uchumi wa nchi. Kwa pia hilo mkilipata, tupeni taarifa. Lakini wewe utakao kuja na noti bandia, tutakapokukamata utakiona cha mtema kuni.
Nyie wafanyabiashara kina Kadaso, mwe makini kweli kweli. Mtu anafika hapa anakupeni hela bandia, ndio hizo hizo zinaenda kwenye mi restaurant kule, zinaenda kwenye migahawa huko, zaidi ya 280,000. Anayetengeneza fedha bandia, kama mkimwona mkipata eti toeni taarifa. Na kwa bahati nzuri majina yao tayari tunayo, watu ambao wanatumia fedha bandia. Lakini kwa bahati nzuri tushajua ni nani ana pesa bandia kwenye bonde hili la Mpimbwe, na hatua tutakazozichukua ni mbaya kuliko ile. Huna dhamana, hutoki ndani, uhujumu uchumi.